Ati tararara, adhari ya mtu wa melon.
Kwa sana.
Unauza aje melon?
20 bob.
20?
Wow.
Nitanunua ukisoma hii jina iko hapa. Soma hii jina iko hapa.
Azima Properties.
Ndo hiyo, ndo hiyo.
Power to own land.
Eh, ndo hiyo. Unakulanga melon wewe?
Eh.
Haya, kula, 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 kula mbili nikununulie.
Asanti.
Eh. Na une. Una, una. Alo, zetu zetu hizo. Haya, haya. Fungua hata. Fungua kwa hii dhageu jana.
Eh, nitakula mbili.
Yaani si ninakulita?
Eh, umeni.
Eh, usiende kusema ati watoto wanalala njaa juu ya Johnte.
Asante. Azima Properties Limited, power to own land.
Alo, zetu zetu. Wacheni niwaambie ukweli, 2026 mimi nitakosana na landlord. Walai dhilai, cha ukweli. That's why niko Kikuyu, nikuje nijichanue na pia niwachanue. Kikuyu ni mahali green, hakuna dhundi. That's why nimekuja hapa Azima Properties, wako na legit lands with ready title deeds. Cheki, cheki, cheki. Wananipeleka site nikaone shamba yangu. Cheki nini kufunguliwa mlango. Alo, zetu zetu hizi. Dere, tuende kwa shamba yetu. And as you can see, the area is green. Kuna majirani, nawaona, nawaona. Hakuna kelele, nini sawa from CBD. Azima Properties wako na projects all over Kikuyu and Kenya. Na the year 2026 wako na new projects hapa Kamango. Ndio hii hapa project mpya. Ndio hii, ndio hii. Na usikuwe na pressure, from as low as 100K. Balance unaweza lipa na miezi ngapi? 24 months. Alo, zetu zetu hizo. Hata title ni ready. Si mnanijua? Mimi nawaleteanga zetu zetu. Vitu clean, vitu legit. Wachana na landlord. Kikuyu ni karibu sana na Nairobi. Lita 100K, uachane na landlord kabisa.
Nairobi, mapasa lokumu ya famili hoti wa.